Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji? Bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na ndugu zangu wazawa kabisa kutokea kwenye tamthilia ya Professor. Niko nao hapa, niko na Mage, moja kati ya binti mrembo ambao wanafanya vizuri sana kwenye hii industry. Niko nao leo, tutapiga story ya vitu vingi sana. Tunatamani tuwafahamu, tufahamu historia yao, lakini pia tufahamu kile ambacho wao wanakifanya ndani ya industry hii. Sanaa yake ilianzia wapi? Alikutana vipi na Kipara? Pengine labda ni moja kati ya watu ambao walipata nafasi na wakafanya kazi kule kwenye zile filamu ambazo alikuwa akizifanyaga Cramvevo, na izungumzia Kijana Nyoka, ama naweza nikasema Snake Boy. Pengine naye ni moja kati ya watu ambao walitoka kule wakaja wakapata nafasi ya kuwepo huku. Kwa niko naye hapa, tutapata kumfahamu historia yake kwa ujumla, lakini moja kati ya sifa ambayo Mage anayo ni sifa ya kutoa machozi. Mage ana machozi ya karibu sana. Naweza nikasema tumempata Ariama mwingine ambaye machozi yake yako kwa urahisi zaidi. Niko naye hapa. Mimi naitwa Laini, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Mage, mambo vipi?
Poa, mzima kabisa.
Mzima wewe? Harakati zinasemaje?
Safi, Mungu anasaidia.
Maisha ni mazuri. Mage kaenda ujinini karudi kawa mrembo zaidi. Mbona umeanza kuwa mzuri zaidi hapa?
Amna tu ni jinsi ya mtu unavyojitunza.
Okay. Sawa sawa. Tupate historia ya Mage, tukufahamu historia yako, jina lako halisi, mwenyeji wa wapi, elimu yako kidogo, ikiwezekana tutajie tu hata miaka yako.
Mi kwa majina yangu naitwa Margaret Gabriel Maundi.
Okay.
Kwa majina yangu naitwa Margaret Gabriel Maundi.
Okay. Ni mwenyeji wa wapi?
Mi ni mwenyeji wa Songea.
Okay. Sawa sawa.
Kabila langu mi ni Mngoni.
Wangoni. Wangoni wana sifa gani?
Wangoni ni watu watulivu, watu wakarimu. Yeah.
Wana mashepu.
Hasa hapo kwenye mashepu nahisi tu ni vile Mungu mwenyewe jinsi anavyokuumba.
Anavyokuumba. Sawa sawa, okay.
Yes.
Aha, elimu yako imekaje?
Elimu yangu mi nimefika hadi chuo.
Chuo ulikuwa unasomea nini hasa?
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sanaa toka huko muda. Na sanaa yangu nilianza toka shule.
Okay.
Kwa nilienda nikasomea TASUBA pale, japokuwa hivyo tena nikaishia njiani kwa kuwa ni kitu ambacho nakipenda, kwa hiyo nikalazimika hata niache chuo nije katika kitu ambacho nakipenda, nije kupambania ndoto zangu.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Tasuba ulienda kusomea sanaa.
Yeah.
Okay. What happened mpaka ikapelekea wewe ukaacha kusoma?
Ni mambo tu ya kifamilia. Hapo yani kitu kilichoniachisha katika chuo ni mambo ya kifamilia. Kwa hiyo siwezi nikaingia sana kwa sababu ni story ndefu kidogo.
Nataka nifahamu kiufupi, sio kiundani zaidi, yani kwamba mama na baba waligombana wakapigana, alilia. Sitaki hiyo. Nataka tu nipate kiufupi, mambo ya kifamilia. Yes, what happened ni kwamba mama alikataa kukusomesha, baba aligoma, au nini hasa kilitokea? Kwa sababu hivyo vinatokeaga. Mi ni kuhadisia kitu ambacho kiliwahi kunikuta. On the time nimemaliza form 4, nilitakiwa niende form 5 na 6, sawa? Lakini shida ikaja, mimi sitaki kwenda shule. Alafu wazazi wanataka niende shule. Na nikamwambia mimi nataka niende nikasome chuo. Wakasema kwa sababu marks zako zimekuja nzuri, itabidi uende ukasome udaktari ama nursing, sawa? Baba anataka hivyo, mama anataka ualimu. Mimi nikamwambia mimi nataka nikasome uandishi wa habari. Kwa kila mtu alikuwa anataka cha kwake. Mzee aligoma sana. Unajua aligoma? Aligoma kabisa, lakini end of the day mamangu mkubwa alisema mpelekeni anapopataka, kwa sababu huko anapopataka ataenda kufanya juhudi ya kufanyaje? Ya kufanya kile anachokitaka kuliko kumpeleka mnapotaka nyinyi, atafanya ndivyo sivyo kwa sababu nyinyi mnataka. What happened kwako?
Kwa upande wangu mimi ni issue za kifamilia tu, kwa sababu unajua katika familia sote ambao watakuunga mkono katika kitu unachokifanya.
Oh yeah.
Kwa sababu wengine sanaa wanachukulia ni kama kitu, wengi wanachukulia sanaa kama ni umalaya.
Okay.
Lakini mimi napenda kuambia kwamba sanaa ni kazi kama kazi nyingine, na sanaa inalipa sana ukitia nguvu na juhudi.
Okay.
Lakini kwenye upande wa kielimu, yani kwa hapo jamani, naomba mtanisamehe kwa sababu ni story ndefu na siwezi kuhusisha katika familia yangu. Ila ni mambo ya kifamilia ndio yalinipelekea mpaka nikasitisha masomo ya chuo.
Kwa maana waliona unapoenda kusoma huku utakuwa unaenda kujifunza umalaya na sio kusoma, is it? Unaweza ukaiweka kwenye upande huo.
Hapana. Naweza nikaongelea kwenye mambo ya kiuchumi.
Okay. Okay.
Uchumi ndio uliumba kidogo.
Sawa sawa. Na nani alikuwa anasimama kwenye swala zima la kukusomesha?
Mamangu.
What happened kwa baba?
Babangu alinisomesha japokuwa ndio hivyo alipambana sana, lakini alipambana kwa namna yake, lakini mamangu alitia juhudi kubwa sana. Na mamangu ndio alinishika mkono mpaka hapa nilipofikia, kwa sababu nilikuwa namwambia mamangu yani sanaa naipenda sana.
Okay.
Na akawa ananikalisha chini ananiambia, mwanangu, kaza moyo, piga moyo konde, usisikilize maneno ya watu, utafika unapotaka kufika. Na hata kufika hapa nijiuliza mamangu maombi yake, na namshukuru pia.
Okay. Sawa sawa. Mimi niseme tu mpaka kufika hapa ni juhudi za kwangu mimi mwenyewe, kwa sababu wazazi tu walitoaga hela nikasoma, sawa nashukuru, lakini nimehaso mpaka kufika hapa. Sijashikwa mkono eti nenda sehemu fulani. No, no, no. Na natamani nifahamu kitu kimoja. Nini hasa kilikuvutia ukasema mimi sanaa naipenda, nataka nifanye sanaa? Kwa sababu tunaona kuna wengi sana walikuwa kwenye sanaa lakini end of the day hawajafika popote, wamepotea mazima. What happened kwako?
Mimi kwangu kwenye sanaa, kwanza naweza nikamshukuru Mungu nikasema labda ni kipaji ambacho kipo ndani yangu, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana. Kwa hiyo nilijitahidi, sikusikiliza maneno ya watu kama wanavyoongea, wanavyoitafsiri sanaa kwa namna yao wengine. Mimi nilipambana na nikajipa nguvu, nikajitia moyo, nikapambana mpaka hapa nilipofikia.
Okay. Sawa sawa. Natamani nifahamu vingi. Ila hilo swala kusema sitaki kuhusisha familia. Familia hatuihusishi, ni kama tu tunataka kusikia story familia. Msije mkasema tumewasimanga. Lakini kuna watu ambao wako ndani ya familia walikuwa hawatamani kukuona wewe ukifanya sanaa, si ndio?
Ya, wapo.
Na mpaka hii leo bado wapo. Ama simu zao zinakuwa nyingi, Mage fanya basi hata 20,000 hapo. Ni kawaida hiyo.
Ndio wapo, lakini sijajua kwa sasa hivi react zao wenyewe wanaonaje, lakini kikubwa mimi nachoshukuru ndoto zangu nilizokuwa nazitaka, at least hata kwenye kilo moja basi hata nusu zimefika.
Okay. Sawa. Mage ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi ni mtoto wa mwisho upande wa mamangu.
Na upande wa baba?
Upande wa baba mimi ni wa pili kutoka mwisho, nikimaanisha kwamba kuna mdogo wangu nyuma ananifuata.
Okay, sasa hapa nimeelewa kitu. Ina maana kuna dada zetu ambao na kaka zetu wako juu walikuwa wakikuona wewe unataka kwenda kufanya sanaa wanamshika baba masikio namna hii. Baba usimpeleke wewe kwenye sanaa, sanaa ni uhuni. Is it?
Wapo.
Okay. Na wao ndio wamefanya baba kusitisha kabisa huduma ya kukupeleka wewe chuoni na kumwacha mama akihaso peke yake.
Kwa hapo hapana.
Tunaweza kusema hivyo. Kwa sababu haiwezekani tu mzee from nowhere aishie katikati.
Ndio hivyo.
Sawa bwana. Tupige story. Ulikutana vipi na Kipara mpaka kupata nafasi ya kuingia kwenye hii kazi yake ya Professor?
Mi kuingia mpaka hapa kwenye kambi ya Kipara nilipata connection.
Okay.
Kuna msichana fulani anaitwa Sara, ni tulikuwa wote katika vikundi vya huko vya sanaa. Alipataga tangazo la audition kwa Sandra anatafuta cast.
Okay.
Kwa mimi nikaipata ile connection, nikaja nikafanya audition. Yeah. Mungu mkubwa nikapita kwenye audition.
Okay, ndo rasmi kwa kukutana na Kipara na Sandra kwa pamoja.
Yeah.
Kazi yako ya kwanza kucheza ni kazi gani?
Kazi yangu ya kwanza kucheza ilikuwa inaitwa Nabakolilwe.
Ndo kwa mara ya kwanza kabisa umeingia hapo.
Yeah, kwa mara ya kwanza.
Sasa ukiachana hizo kazi za vikundi unaenda unashoot afu kazi haijui inaenda wapi.
Yani unashoot afu kazi inaishia kwenye kompyuta, inaishia ndani. Hapo hapo mnaenda kushuti, mnaambiwa mchangishe mambo ya kula, kameramani apate cha kwake, editor apate cha kwake.
Alafu bado hela zote mnazitoa na bado kazi inaishia ndani.
Na bado kazi inaishia ndani.
Inaumizaga hiyo?
Sana, sana.
Yeah. Okay. Sawa, baada ya kuanza kushoot sasa for the first time umekutana na kamera sasa na unajua kabisa hichi ninachokishoot hapa kinaenda kinaruka hewani. Kwako ilikuwaje ndugu yangu?
Kwangu binafsi yangu mimi nilifurahi sana. Japokuwa kwa mara ya kwanza ukiona kitu kama kile, yani unakuwa kama uamini, lakini ndio hivyo tena unakuwa inabidi tu uamini.
Okay. Sawa. Kitu ambacho mimi nakifahamu kwako, mara yangu ya kwanza kukuona ni kwenye Professor, na kwa sababu umepewa uhusika mkubwa, nimekuona mule na mule ndio papo nimeanza kumfahamu Mage na nikaanza kumfuatilia zaidi Mage.
Wengi sana wamekuwa wakivutiwa na uigizaji wako ukizingatia ile sanaa ya kutoa machozi. Kwenye wasanii 100, 100% tunaweza kusema 20% tu ndo wasanii ambao wanaweza wakakaa na kureact na kutoa machozi ya ukweli kabisa, macho yote mawili na yakatoka. Na hii wewe tunaweza tukakuingiza hapo. Hii inakuaga wanakukatia vitunguu kwanza, tuwe tu wa kweli, tusiwe tunadanganya. Kama wanakukatiaga vitunguu tuseme, si ndio ndugu zangu huko? Kama wanakukatiaga vitunguu tuseme, wanakukatiaga vitunguu.
Hapana kwa kweli. Yaani katika kitu ambacho sikipendi ni mtu anikatie vitunguu au anitie glycerin au anitie kitu chochote kile cha kunitoa machozi.
Okay.
Ya, kwa sababu ile inakuwa inaharibu sana sanaa yako.
Okay. Na natamani nifahamu machozi huwa yanatoka automatic?
Ya, machozi yangu mimi huwa yanatoka automatic.
Ah, we dada. Nini unafikiriaga sana? Kuna vitu ambavyo uliwahi kuvipitia kwenye maisha ndio maana vinaleta sense ya machozi kwa haraka zaidi.
Hapana, sijawahi kupitia kitu chochote kile, sijawahi kupitia labda msiba mzito, hapana.
Okay.
Ni kipaji tu.
Mungu akakupa.
Yeah.
Mungu umempa huyu dada kipaji, nipe na mimi kipaji. Cha kucheka tu, cha kulia sina haja nacho. Maana hichi nilichokuwa nacho hakinitoshi, niongezee muda wote kila hata kama mtu akinikosea nicheke tu, sina cha kufanya. Maisha yenyewe ndio haya. Au unasemaje ndugu yangu?
Yeah.
Sawa, tukija kwenye Professor, umefanya vizuri by the way, hongera sana. Moja kati ya comment ambazo nilikuwa nikizisoma ni kwamba huyo dada, huyo dada, huyo dada, huyo dada.
Asante sana.
Huyo dada Kipara umemtoa wapi huyo dada Kipara? Unalijua ile? Watu sana wanajiuliza umetokea wapi, imekuwaje umeingia ndani ya Professor, lakini kuigiza kama dada alafu mwisho siku unapatiwa nguvu ya kwanza hii ya kubeba udada ambao mdogo wako alikuwa kwenye chama cha wachawi. Kwako imekufunza nini?
Yaani imenifunza vitu vikubwa sana sana. Kwa sababu unaweza hujui, yani sijui niseme ni sijui, yani jinsi tunavyowalea. Unaweza ukatumia nguvu nyingi kumlea mdogo wako au kulea familia, lakini kumbe mdogo wako kila unachotia nguvu kwake hana, yani hana muda nacho, hana time nacho. Kwa hiyo yeye anaona akapambanie sehemu nyingine akizani atapata faraja na matumaini au atapata vitu anavyohitaji. Mwisho wa siku ndo anaenda kuangukia katika dimbwi zito, dimbwi la moto kama vile mnavyomuona mdogo wangu hivi.
Na mwisho wa siku mauti umemkuta na amezikwa na watu wakamla na pilau.
Yeah.
Inaumiza hiyo.
Sana sana.
Sawa sawa. Watu wa karibu ambao wewe unawaamini ndio watu ambao wamemuingiza mdogo wako kwenye chama kibaya na mwisho wa siku kikaja kusababisha umauti wake, alafu bado ulikuwa ukiwaamini. Kwako inakutengenezea picha gani? Ni kwamba usiwaamini watu wote ama bado unajifunza kuamini kila unayekutana naye?
Yaani katika uhalisia wa maisha kwa jinsi nilivyojifunza, yaani tusipende kumwamini mtu.
Okay.
Hata kama mtu umetoka naye wapi. Mtu unaweza ukatoka naye uko mbali sana, lakini ukafika naye sehemu ambayo yani kidogo mpate mafanikio, lakini anakuja na kusaliti, anakuja na kufanyia vitu vibaya.
Okay.
Yeah. Kwa tusiwaamini sana watu ndugu zangu.
Mage.
Be.
Watu wanasema wewe ukiwa karibu na profesa ni kama unajiachia sana. Ni wao sasa, sio mimi nimesema. Usinitie dhambi. Mimi nimesema kile ambacho
Umekisikia?
hey.
Hapana. Profesa mimi ni bosi wangu.
Okay.
Yeah. Na ukinichunguza sana, mimi nakuwa free na mtu yoyote yule ninayecheza naye. Na nakuwa free na kila sini nitakayopewa. Iwe sini ya majonzi, sini ya furaha. Me I'm so happy.
Lakini anasema kwa profesa unajiachia.
Hapana, hayo ni maneno ya watu na mtazamo wao kwa
Na watu ni wagombanishi.
sana.
Nao tunawajua nyie ni wagombanishi sana, yani sana.
Kwa siwezi nikakataza kuongea au kuongea kile unachokiona. Lakini ukweli na ujua mimi pamoja na Mungu wangu.
Sawa sawa. Na nataka nifahamu profesa ni bosi wa aina gani?
Yaani katika maproducer niliopitia katika mikono yao, naweza kusema ni Kipara ni the best producer sana. Kwa sababu Kipara ni mtu ambaye kwanza ni mwepesi sana kusamehe sana. Yaani sisi hapa wafanyakazi wake tunaweza tukasema ni tunamkosea, lakini ni mtu ambaye anaweza akapiga moyo konde, maisha yaendelee, kwa sababu anajua wote tupo katika harakati za kupambania ndoto.
Okay.
Yeah. Na.
Sawa sawa.
Sawa, tuje kwenye kufanya kazi, mkiwepo kwenye kazi anakuwaje kuwaje? Ni mtu wa masiala sana kama vile tunavyomuona au ni mtu wa serious muda mwingine?
Hakuna mtu yoyote ambaye kwenye kazi atakuwa na masiara, hakuna.
Okay.
Hata bosi wangu mimi yuko serious sana kwenye kazi.
Kwa hivyo vituko ni nje tu.
Vile vituko ni nje, mkiwa nje apart from kazi, mtacheka, mtafurahi, mtataniana, lakini ikija kwenye swala la kazi yuko serious kwa sababu wote tunataka kitu kinyooke. Yeah.
Okay, sawa sawa. Na pengine labda ikitokea watu wengine wanatamani kufanya kazi na Mage, uko tayari? Tukisema watu wengine tunamaanisha labda Klamu, labda Baba Asma, Dunia, wanatamani kufanya kazi na Mage, uko tayari? Uko chini ya Kipara, lakini ikitokea na wao wanatamani kufanya kazi nao, uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Okay. Mage, uko kwenye mahusiano?
Yeah, niko kwenye mahusiano lakini private.
Shemeji yangu sio mtu wa naniliu. Sio producer wa sio.
Hapana. Hapana.
Sawa sawa. Na ameruhusu wewe ushuti.
Yeah.
Na vile vimini.
Lazima ruhusu kwa sababu ni kazi yangu na ndio kitu ninachokipenda.
Okay. Sawa sawa. Shemeji yangu tuseme kwa kumtazama ana sifa gani? Mrefu, mweusi, mwembamba, kitambi, ana.
Asa hapo jamani.
Na tupe tu hizo sifa tumjue. Hata kwenye imaginary world tumjue. Tumuimagine huko.
No comment kwa kweli.
No comment. Ya, ila anaweza kawa anafanania labda na Kipara kwenye vitu vingine, labda urefu, unene. Tukiachana na kitambi cha Kipara, tuachane nacho.
Hapana, hafanani.
Okay. Kameramani wangu je hapo nyuma. Fanani.
Hafanani.
Kile kivuruge kilichoondoka hapa.
Ingia hata kidogo.
Chuma ingine. Chuma na wewe unaishiwa wapi huyu kijana binti mrembo hapa Lastiboni? Mage ana miaka mingapi?
Na miaka 22.
We. Mage, subiri kwanza. Natamani nifahamu kitu kimoja Mage. Kwenye maisha yako kipi ambacho ulishawahi kukipitia hasa kwenye hii swala la sanaa ukasema mimi sitamani tena kuendelea na sanaa kabisa?
Kitu ambacho nishai kupitia. Kuna kazi moja tunaenda kuifanya Gomvu huko Kigamboni mbele mbele huko.
Mtumbiji hiyo.
Ilikuwa inaitwa Chita ile kazi. Ilikuwa chini ya mwalimu wangu, alikuwa mwalimu Abdul alikuwa anaitwa. Ile kazi nilikuwa ni kazi ya majanga sana kwa sababu tulikuwa porini huko, alafu ile kazi ilikuwa kila ikifika usiku watu wanapandisha mashetani. Kwenye kambi hizi mauzauza ni mengi, nimepitia mauzauza mengi, lakini ile ilikuwa too much sana. Yani watu walikuwa wanaanguka ovyo, mapepo, wengine wanakimbilia msituni. Yani ikafika stage nilikata tamaa kabisa.
Mlienda mlipofika, subiri niwaambieni. Mlipofika kwenye mji wa watu mlitoa taarifa au mlienda tu kushuti moja kwa moja?
Yeah, tulitoa taarifa, ila nakumbuka kile kitu kilitokana, kuna wenzetu baadhi. Si unajua kama wasanii tena wakienda sehemu fulani, wengine huwa wanajiblande. Kwa hiyo wakakutana na watu wa kule wakawa wanajibu vibaya, ndio kilichopelekea mpaka tukapata na mauzauza, wengine wakapata na mapepo, mashetani. Ilikuwa so bad sana.
Mauzo gani?
Mashetani haya, mashetani usiku watu hatulali, yani vimbwenga sana.
Mlikuwa hamlali kwa sababu gani?
Si ndio hayo mashetani, yani kimaanisha mashetani nadhani mnaelewa jamani.
Kwamba watu wanapandisha tu mashetani muda wote.
Sana sana sana, yani ilikuwa kila ikifika usiku saa 3. Kuanzia saa 3 mpaka kuja kutulia ni saa 7, saa 8.
Na wote au ni baadhi?
Baadhi. Kwa hiyo yani ile kitu ikawa ni kitu cha mwendelezo kila siku ikifika saa 3. Yeah.
Mambo ndio yalikuwa hayo. Ukasema mimi sanaa tena basi.
Nilisema sanaa basi. Yeah.
Kwa maana tunaweza tukakubaliana na ile swala kwamba uchawi kwenye sanaa upo.
Uchawi kwenye sanaa ni kitu cha kuongelea. Uchawi kwenye sanaa upo jamani.
Okay.
Upo. Na watu tunalogana sana kwa sababu sio wote watapenda kwamba mimi kwenye nafasi ya profesa nilokaa wote watapenda.
Okay.
Wapo baadhi watasema kwa nini Mage aende mjini alafu mimi nipitishwe sini moja tu. Yeah, lazima mtu afight, lazima mtu apambane kwa namna yoyote ile.
Sawa sawa. Kwa maana hichi ndio kinachofanya watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa.
Yeah, yani ukiwa na roho mbaya, ukiwa na mambo ya shirki, kufanikiwa inakuwa ni ngumu sana.
Ishawahi kukukuta mtu kukufanyia ubaya kwa sababu ya kitu fulani hasa kwenye sanaa?
Ishai kunikuta.
Ilikuwaje?
Yaani tulikuwa kambini.
Before haujafika hapo kwa Kipara yani.
Kabla sijafika hapa kwa Kipara, nilikuwa kambini na picha zangu zilipotea katika mazingira ya kutatanisha.
Okay.
Baada ya picha zangu kupotea tu, nikawa naumwa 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 sana. Lakini nikaenda kwenye maombi, Mungu mwema akanibariki, ya nikapona.
Na ulikuwa ukiumwa nini hasa?
Yaani mara kwa mara tumbo lilikuwa linaniuma sana, tumbo.
Okay.
Na kipindi kile tulikuwa tuna upinzani mkubwa sana sana.
Ulikuwa na upinzani na nani?
Na hao watu wa huko nyuma tulikuwa nao katika makundi sana.
Ah, mlikuwa mnashindana. Alafu mnachokishindania ni bado hakina faida.
Yaani bado hakina faida, ndio vile vile unapambania, unashindania kupewa karakta kubwa, mwisho wa siku unafanya kazi, kazi inaishia kwenye kompyuta ndani.
Okay. Sawa sawa, poleni sana. Sasa hivi kuna mafanikio gani ambayo umeyapata na unasema mimi bila vyote nilivyopitia lakini kuna mafanikio haya nimeyapata?
Asante. Ya, mafanikio ninayopata yapo makubwa sana. Kwanza cha kwanza nimejulikana.
Okay.
Tofauti na huko awali nilipopitia katika vikundi mbalimbali vya sanaa. Ya sasa hivi hata ukipita barabarani tunamjua fulani fulani kacheza kwenye Profesa. Hivyo kwa namna moja ama nyingine inakutia hamasa na inakutia moyo uendelee kupambana na ujitahidi katika kile unachokipambania.
Okay. Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia?
Nawapenda sana na wazidi kunifuatilia. Ninapokosea jamani, watu waniambie, mimi sio kwamba ni binafsi, labda ukiniambia kitu Mage hapo umekosea, nitakujibu ovyo, hapana. Na watarajie vitu vingi sana, kazi nyingi kutoka kwangu. Nitacheza kila kitu kuwapa uhalisia mkubwa tunaoishi katika maisha yetu.
Okay. Sisi tuseme asante sana.
Asante pia.